Nataka kujua huu mti ni mti ambao kwanza haiko mingi hii miti. Niko Unguja karibu na baharini, na hii miti mara nyingi sana inakuwa sana kwenye fukwe fukwe. Inashangaza hii miti kwa sababu unaona jinsi ilivyo, hata mti wenyewe huwezi kuona. Sasa hii sijui ni mizizi, lakini yuko mtu anaweza kaelezea kidogo kwa sababu hapa nimekwambia hii inakaga sana miti hii inakaga sana sana pwani. Na pwani mara nyingi waga wakosagi watu. Yani sehemu ambapo hawakosagi watu ni pwani. Kwa hiyo tutapata tu mtu wa kuelezea kidogo. Bado niko zangu Unguja. Tuendelea klabu. Bwana mkubwa. Salamu alaikum. So bana sijui mvuvi sijui ni nani sijui. Oh, kwema shekhe. Bana vipi?
Naam, naam.
Jitambulishe kwa jina lako nani kwanza?
Mimi naitwa Ali Hassan Shamte.
Angalia basi kamera.
Naitwa Ali Hassan Shamte.
Ni mvuvi au ni ako una chombo hapa?
Ni mvuvi na chombo.
Hivi vitu nasikia watu wanaenda mpaka Bagamoyo mpaka wapi kuvua?
Tunaenda mpaka Mafia kuvua.
Mpaka
Mafia. Mpaka Mafia tunafika kuvua.
kutoka hapa mpaka Mafia unaweza kuchukua muda gani?
Unaweza kuchukua siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili.
Huu mtu unaitwaje?
Huu mti unaitwa mkamasi huu.
Njoo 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 njoo.
Unaitwa mkamasi huu.
Unaitwa Mkamasi.
Mkamasi.
Mkamasi ndio jina lake bwana. Maana bwana nyinyi Wazanzibari mna maneno yenu ambayo kidogo ni mkamasi. Kwa hiyo hata huyu mbara nisikia hapa ni mkamasi.
Huu ni mkamasi. Hata huyu alifikia hapa kwa jina la hapa Zanzibar tunaita mkamasi.
Kwa nini uko hivi? Yani hii ikifika chini naota.
Hiyo ni mizizi ambayo kwa ikifika chini ndio tayari inaanza kushikamana zaidi. Hata kama itatoka kwenye matawi inatoa mizizi, baadaye ikifika chini inakuwa ndio iko imara zaidi.
Fukwe, pwani na miti kama hii mikubwa mikubwa hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Watu ndo wanafanya sana mambo ya kiufundi ufundi, sisi wana sayansi. Yani kama kuna mtu ofisini anakusumbua, kama kuna mchezaji mwenzako kila siku kitaka kuingia mara nyama inashika nyama, ni miti hii mikubwa inatumika. Wewe ushawahi kuona watu wanafanya mambo ya Kiswahili hapa?
Hapa kwa kweli ukikaa muda nusu saa au saa moja utakuta watu maji kutoka, wanavunjana mnazi za kafara, wanafanya kila namna ya mambo. Wengine wanatoa kuku, wanachinja kuku, wanaacha wanapopatika. Kwa kweli hapa pwani ukikaa muda, kama utakaa muda nusu saa saa moja utakuta vituko vingi sana hapa vinafanyikana.
Na uliniambia kwenye mibuyu ndo sana.
Kwenye mibuyu ndio sana.
Kwa hapa mbuyu uko wapi?
Kwa hapa mbuyu ule pale. Ule pale mbuyu.
Bana kamera inafika pale?
Mbuyu uko hapo siuoni.
Mbuyu sule pale wewe.
Kunguru.
Ah, okay.
Kamera inafika?
Oh, ngoja ngoja.
Naona kuna kitu chekundu pale.
Kuna kitambara chekundu na cheupe. Kitambara chekundu na cheupe pale.
Ah, umefika hii hapa.
Okay.
Ule ndo mbuyu.
Ile nyekundu nini maana yake?
Ile ni kitambara cheupe.
Yaani kuna mtu pale kashazindika pale.
Kama tutasema bafuta kwa kwetu sisi au sanda. Kile ni kitambaa chekundu ambacho kuwa wanajua wenyewe kama wanavyotumia wataalamu. Siwezi kujua jinsi gani wala lengo alilokusudia. Lakini pale ni kwamba pengine kashambua kagonge mbuyu, kagonge kwenye mbuyu na msumari ndio kaja kugonga pale.
Wewe kwenye maisha yako yote usitaje jina. Ushawahi kuona mchezaji mpira naye amekuja huko? Jina usitaje.
Sijawahi kwa sababu watu wanakuja aina kuwa na nguo za kama si wachezaji. Wachezaji wengine mimi sifuatilia habari ya wachezaji, siwezi kuwajua wengine.
Sasa nyingine umuone lakini umjui kama
Ni kama ni mchezaji, siwezi kujua.
Sawa, ile eneo linaitwaje?
Ili eneo ni Kizingo. Eneo hii ni Kizingo, eneo la Mnazi Mmoja, lakini hasa kwa kubichi tunaita Kizingo.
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 Basi mimi nashukuru sana bwana.
Haya sawa. Inshallah.
Ngoja tuende tukagundue, maana nasikia kuna sehemu wachezaji wanafanya sana mazoezi huku wa ligi kuu ya Zanzibar.
Ni sawa.
Yani Wazanzibari 90% mazoezi wanafanya maeneo
Maeneo ya uwanja huu, uwanja Mnazi Mmoja.
Kizingo.
Uwanja Mnazi Mmoja eneo la Kizingo ndio wanachukua mazoezi sana, asilimia kubwa au 90% viwanja vyao ni hivi hapa.
Huku. Sawa. Twende zetu.
Bana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Kwanza jina, jitambulishe.
Mimi naitwa Awadh Maulid Mwita.
Awadhi Maulid Mwita.
Mwita.
Uko Kizingo.
Niko Kizingo, nimekuja.
Na wewe umekuja kumtengeneza mtu au umekuja kupumzika tu?
Unajua tupo katika mapinduzi, kwa hiyo moja kati ya kuangalia neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, tunaangalia bahari kidogo, tuna refresh.
Sawa. Mapinduzi ya mwaka huu wewe unaizungumziaje actually kwa ujumla?
Mapinduzi ukianzia kuanzia sherehe zenyewe, maandalizi.
Ya kila kitu mpaka lile ground.
Kwanza ule uwanja ni noma sana.
Ndio.
Nadhani kama mlishuhudia siku ya uzinduzi ule, ilikuwa ni hatari sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba ametufanyia kitu ambacho kitaacha legacy kubwa katika maisha yetu na ya kwake yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tumepata uwanja mzuri sana. Sasa hivi kila mtu unaona anajisikia raha, anatamani kwenda kushuhudia nini kinaendelea katika ule uwanja wa Amani. Kwa hiyo moja kati ya mafanikio, mimi kama kiongozi wa michezo, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha ZFF. Kwa hiyo najivunia kwamba tumepata uwanja mzuri kwa sababu shughuli yangu ni football. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya wanufaika wakubwa ambao hata ile kupiga piga chapuo za kuwachapuza watu kuweza kushuhudia football pale.
Ndio.
Kwa sasa mambo yamekuwa mazuri sana. Imekuwa kazi rahisi kufanya hamasa ili watu waweze kurudi uwanjani katika viwanja vya soka.
Vile viwanja ambavyo viko pale Amani kwa nje, maana yake ni nini?
Ndio, ndio.
Yaani kuna kiwanja kikubwa, alafu kuna viwanja yani
Ndio. Kuna viwanja vidogo vidogo. Maana yake unajua lile eneo Mheshimiwa Rais ana maono makubwa sana. Lile eneo ni kubwa na ni eneo la football. Amejenga viwanja vya vitu ambavyo facilities zaidi ya 10 ya michezo zaidi ya 10. Kwa hiyo moja kati ya mchezo pendwa ni football.
Ndio.
Kama unavyojua kuna AFCON inakuja.
Ndio.
Wapi wangeenda kufanya mazoezi? Kama unavyoona sasa hivi Simba, Yanga, Azam wanatumia vile viwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi.
Okay. Wanatumia vile ili uwanja mkubwa ule upumzike kwa ajili ya kazi maalum.
Ili uwanja mkubwa upumzike, kwa sababu ni uwanja ambao inabidi uwe na kazi maalum.
Bana, nimesikia 90% ya wachezaji wa Zanzibari wanafanya mazoezi eneo hili.
Yes. Ndio. Yeah, sure.
Ni wapi?
Sure. Kuna eneo hapa tunaweza tukafika kwa kutembea kama mko fiti.
Tunaweza tukafika? Sio mbali.
Uko fiti?
Hapa.
Eh?
Ufiti shekhe nao. Bana, Mheshimiwa Rais na kwa kifupi uongozi wote wa Zanzibar wahusika, wanamichi nyinyi, watu wa michezo ambao ndio mnaongoza hiyo idara na Mheshimiwa Rais, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Asante sana. Tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameteua viongozi wenye maono makubwa kama yeye. Unajua spidi yake yeye ni spidi ya zaidi ya 5G. Kwa hiyo ameteua mawaziri ambao wana maono. Waziri wetu wa michezo ni waziri mwenye maono makubwa ya michezo. Kwa hiyo wanaendana kwa pamoja sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais kwamba wanataka kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na mabadiliko makubwa. Kama unavyojua nchi yetu inategemea zaidi utalii. Na utalii na michezo ni vitu ambavyo vinaendana, vinaingiliana.
Vinaingiliana.
Ukimleta hapa mzungu au mtu yeyote ambaye ametoka nje ya nchi yetu, anahitaji kupata excitement, apate muda wa kupumzika, muda wa kufanya mazoezi, muda wa kuogelea, muda wa kuenjoy.
Ndio. Ndio.
Ukizungumzia uwanja wa Amani ndo kama unavyouona.
Ndio.
Lakini ukiangalia vituo vya afya amejenga vingi mno.
Vingi mno, vingi mno.
Manake vijana wanasema ametisha.
Wenyewe wanasema hastahili tena sifa kwa sababu kapitiliza.
Nyingi sana, nyingi sana. Kwa kweli rais amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kushuhudia mapinduzi. Sio tu mapinduzi hii tunayozungumzia ya Januari 12, lakini mapinduzi ambayo anayaenzi kwa maono yake aliyonayo Mheshimiwa Rais, kwamba anazungumzia mapinduzi, lakini mapinduzi na yeye anafanya mapinduzi ndani ya mapinduzi. Anatuletea mageuzi makubwa katika uchumi ndani ya mapinduzi.
Mapinduzi ndani ndio hivi tunavyoona two way kila sehemu, barabara mbili,
Ndio hivi tunavyoviona. Hii kila sehemu barabara, vituo vya afya, majengo, kuna majengo ya ZSTC Karafuu, kuna shule za horofa tumeshuhudia.
shule,
Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri ambayo tunajivunia kwa kumpata rais wetu huyu mwenye maono.
viwanja viko wapi vya
Viwanja kwa kweli sasa hivi vina maji kwa sababu ya
kwa ajili ya mvua mvua hizi ndio hivi hivi,
kuna viwanja hivi ambavyo kwa sasa hivi vina mvua.
ili ndio eneo ambalo Wazanzibari 90% wakina Faisal Salum, wakina Ibrahim Bacca, wakina ndio hapa.
Walikuwa wanagaragara hapa, wanafanya mazoezi hapa. Sasa hivi kama mnavyoona kuna maji, lakini kwa maono mengine sasa nikupe exclusive.
Sawa.
Mheshimiwa Rais hili eneo anakwenda kulifanyia mapinduzi mengine.
Mama
Hapa unapopaona kuna kuja vitu sio mchezo.
Dr.
Nakwambia tena, ukija kunihoji tena kwa mara nyingine.
Hussein Ali Mwinyi Mheshimiwa,
Utakubali kwamba huyu dokta, utajiuliza kwanza alikuwa wapi?
Kuna balaa la kulifanya hapa.
Dokta anaendelea kututibu, si ndo kazi ya dokta? Kwa hiyo kuna balaa kubwa linakuja hapa.
Dokta, tutibu madokta. Kwa hiyo hapa kuna balaa la kulifanya tena.
Hapa kuna balaa nataka kulifanya Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa mambo ambayo tunayasikia chini kwa chini, bado hayajatolewa rasmi, lakini tunasikia kwamba kuna mabadiliko makubwa yatakuja katika hili eneo la Maisara, kwa sababu kama unavyojua hii ni njia ya airport ambayo inaanzia airport inaishia Ikulu ya Mheshimiwa Rais.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ofisi ya Mheshimiwa Rais iko hapa.
Kwa hiyo maana yake anaiona mara kwa mara.
Kuna hospitali kubwa hapa ya Mnazi Mmoja ya rufaa.
Ya Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo kama unavyoona lazima hili eneo liwe na mvuto, na yeye anapenda kila sehemu anayopita awe ana smile.
Kabisa. Kuwe kuna mvuto.
Hataki kuona hapa nimesmile, nikipita hapa kidogo nimekasirika. Kwa hiyo kuna eneo jingine pia amelizindua juzi la Matumbaku karibu na Migration Miembeni, ambalo liko karibu na hapa. Kama mtapenda kutembelea pia kuna kiwanja kizuri mno ambacho nayo inaitwa Complex.
Sawa, tutapita. Tutapita pale kuchukua picha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo lazima apewe maua yake.
Kwa hiyo dokta acha endelee kutupa matibabu.
Dokta aendelee kuwa na maisha marefu, aendelee kuwa na afya. Kuna juzi mmemsikia anataka kutujengea na treni, au hamjaisikia hiyo? Nakwambia, hujasikia juzi?
Treni Zanzibar.
Watu wamesema bana, masoko vipi haya masoko yatajengeka kwenye taka? Dokta akamwambia mimi ndo dokta, natibu kila kitu. Kapiga masoko sehemu ile ile ambayo kuna taka, na ana mpango wa kujenga stendi pale Kwerekwe pembeni, lakini ana mengi. Kuna achana na flyover, kuna vitu mkipita hapa mtaviona.
Achana na maflyover.
Kuna sehemu inaitwa Kijangwani kama umepita. Kuna stendi ya mabasi ya umma ambayo yatakuwa yanaanzia pale yanaishia Malindi.
Sijapita hapo Kijangwani. Pale ya.
Wenyewe mnaita darajani, lakini pale ni Malindi, ni mwanzo wa Malindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli ukianza kudescribe mbele yetu mnaweza kugeuza kamera mkaona kitu gani pale kipo.
Maboti haya.
Ya nani sasa jiulizeni, nani kayaleta pale?
Haya sio ya tajiri tu yeyote.
Ya Mheshimiwa Rais.
Kwa ajili ya nini?
Aya, kwa ajili ya wavuvi. Ha?
Haiwezekani bwana.
Nakwambia Mheshimiwa Rais kila sekta, kila sekta anataka aguse kila sekta.
Dokta kila sehemu yupo.
Kwa hiyo kuna wavuvi, kuna wakulima, kuna wamama wanapewa mikopo. Kuna mikopo mingi ambayo inaendelea sasa hivi. Mheshimiwa Rais anawapa watu support, anaendelea kuwakopesha wananchi wake ili uchumi wetu uweze kubalance. Tunataka Zanzibar iwe na mabadiliko ya kiuchumi pia. Kwa hiyo unaweza kumuona anajenga majengo, lakini majengo hayatoshi. Wale ambao wanaishi ndani ya yale majengo lazima wawezeshwe ili kuweza kufanya jambo kubwa mno. Rais atapata usingizi endapo atasikia wananchi wake wote financially wako vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Bana, nashukuru sana bana. Bana mimi nani niwe mchoyo wa fadhila nisiweze kushukuru. Mimi pia nashukuru, na mimi nimeona kwa macho yangu vitu ninavyoviona Zanzibar.
Kabisa kabisa.
Kila nashangaa, yani nashangaa kila sehemu kuna mabadiliko makubwa sana.
Kila sehemu kuna mabadiliko.
Mimi bwana nakushukuru.
Nakushukuru sana.
Nafikiri dao uliotoa
Karibuni tena, nadhani mapinduzi yajayo.
ndio. Mungu atupe uhai.
Mapinduzi yajayo, Mungu akitupa uhai na uzima, tutaweza kutembea tena kama tutakuwa bado wazima, ili ni tuweze kuwaonyesha sasa hichi ndo kile tulichokizungumza mwaka jana.
Hapa.
Hapa hata mkija baada ya miezi 6 tu, nadhani mwaka ni mwingi, mtakuja kuniambia.
Sawa. Sawa.
Nashukuru sana bwana.
Bana asante bana.
Nawatakia kila laheri.
Bana.
Azam miaka 10 daima damdam.
Dam dam daima.
Mmefanya, mmeupiga mwingi. Hongereni.
Tuna mpinzani na sisi Azam.
Sijamuona bado.
Bana Jamal Abbas.